Mwandamizi Charles Abel, mambo vipi?
Mambo poa tu, shwari. Nzuri.
Mechi umeionaje leo hii na unadhani Fountain wamekosea wapi ama walizidiwa wapi na Simba?
Nadhani Fountain hawajakosea ila wamezidiwa. Ukiangalia mpango ambao walikuja nao ni mpango mzuri, lakini nadhani ubora wa Simba umewazidi kipimo na mwisho wa siku akajikuta wanapoteza. Ukiangalia walijaribu kuna nyakati kupishana na Simba, kuna wakati walijaribu kukaa nyuma, lakini kama vile ambavyo ilitokea kwenye mchezo wa kwanza Simba na Tabora, ndio kilichotokea katika mchezo wa leo. Ya individual brilliance ya wachezaji wa Simba na ubora wa kitimu, Simba leo walionekana kuimarika zaidi kulinganisha na mchezo wa kwanza na ni ukawa mlima mrefu kwa Fountain Gate. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri. Fountain Gate kwa uwezo wao walijitahidi kucheza vizuri, lakini nadhani ubora wa Simba uliamua mchezo kwa kiasi kikubwa.
Unadhani eneo gani ambalo Simba leo hii wameimarika zaidi tofauti na mechi iliyopita?
Simba wameimarika zaidi katika kutengeneza nafasi. Ukiangalia mchezo uliopita kulikuwa na changamoto katika utengenezaji wa nafasi. Mipira mingi katika wanapokaribia kuingia katika zoni ya mwisho ya timu pinzani walikuwa inapotea kirahisi, lakini leo najaribu kuona kuna kuimarika fulani kwa wachezaji wao wanacheza katika eneo la kiungo wa kushambulia. Charles Ahoua, Awesu Awesu pamoja na Edwin Balua walikuwa na muunganiko mzuri. Pasi nyingi ambazo walikuwa wanajaribu kuzipiga katika eneo la timu pinzani zilikuwa zinafika katika maeneo sahihi. Kwa hiyo katika namna fulani wakaharibu ile muundo wa kiulinzi wa Fountain Gate na mwisho wa siku wakafanikiwa kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa zinafika katika maeneo sahihi kwa washambuliaji na wakaweza kupata mabao. Kwa hiyo ni wameimarika zaidi Simba katika eneo la mwisho ambalo katika mechi ya kwanza ilionekana kuwapa tabu kidogo.
Charles Ahoua mechi mbili, assist tatu, goli moja. Anaweza akaisaidia Simba kwa msimu huu?
Unajua ukiangalia Charles Ahoua, wasifu wake ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji bora katika ligi ya Ivory Coast. Na ligi ya Ivory Coast katika miaka hivi karibuni imeprove katika mpira wa Tanzania kwamba inaleta wachezaji wa daraja fulani, wachezaji wa daraja la juu. Leo tunamwongelea Ahoua, lakini jana kuna mchezaji mwingine kutoka Ivory Coast hata baada amefunga katika timu ya Singida Black Star. Na bado kuna wachezaji kutoka Ivory Coast tunawaona hapa kabla hata hawa kina Charles Ahoua kuja walishaonesha kitu kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nadhani Simba walifanya uchaguzi sahihi wa mchezaji huyu kumleta nchini, ingawa mwanzo wake ulionekana kana kwamba ni mchezaji ambaye anasuasua, lakini hivi ni vitu ambavyo vinahitaji muda. Wakati mwingine wachezaji wanakuwa wako tofauti Teddy. Kuna mchezaji ambaye anaweza akaingia kwenye timu akaadapt haraka na kuna mchezaji ambaye anaweza akaingia kwenye timu akachelewa kuadapt. Kwa hiyo kama kuna kuwa na uvumilivu na akapewa muda wa kufanya ile adaptation, anaweza akawa msaada mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia wasifu wake na namna ambavyo ameimarika ndani ya muda mfupi. Mechi ya kwanza alikuwa yuko a bit slow, leo unaona kabisa anaonekana hata kuchangamka yeye mwenyewe, hata ile physical appearance yake anaonekana amechangamka. Ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza akaisaidia Simba, ingawa mwisho wa siku mpira ni mchezo ambao unachezwa kwa muda mrefu. Hii ni ligi ina mechi 28 zimebakia mbele na bado kuna mashindano mengine. Nadhani muda utatoa majibu sahihi. Kama ataweza kuwa na mwendelezo wa kile ambacho amekifanya leo, anaweza akawa ni mchezaji mzuri sana ambaye atawasaidia Simba, lakini ikiwa vinginevyo pia tutaona. Ingawa kwa wasifu wake na alikotoka na kile alichokifanya, ni mchezaji ambaye hakuna timu ambayo inaweza ikajipa mashaka kwamba mbele itakuwaje mbele yake.
Yusufu Kagoma leo hii mechi ya kwanza kimashindano akiwa na Simba, dakika chache alizocheza unamzungumziaje? Anafaa, anaweza kuisaidia Simba kwa safari hii, na kama ambavyo mwanzoni taarifa zilikuwa zinasema kwamba ni first 11 ya kocha?
Yusuf Kagoma ukiangalia alikuwa anafanya vitu vya msingi uwanjani. Unajua yeye ni kiungo wa ulinzi na kazi kubwa ya kwanza ya kiungo wa ulinzi ni kuhakikisha timu safu yake ya ulinzi inakuwa salama na wapinzani walifikii lango kirahisi. Sasa ukiangalia Yusuf Kagoma alikuwa anacheza zaidi katika eneo lake kama kiungo wa ulinzi, alikuwa anafanya interception, mipira mingi alikuwa ana intercept na kuna wakati alikuwa anaziba mianya kwa timu pinzani. Kwa hiyo ni ukiangalia mchezo wa leo ni mchezaji ambaye ameonyesha kutimiza yale majukumu yake ya msingi, lakini pia tunarudi pale pale kwamba mpira ni mchezo wa muda na mechi moja bado haitoshi kusema moja kwa moja kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa msaada mkubwa au atakuwa msaada mkubwa. Nadhani kama ataweza kuendeleza kile ambacho amekifanya leo, ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza akawa ni ingizo zuri kwa Simba, kwa sababu ndani ya uwanja anafanya vitu vya msingi. Uwezo wake pia wa passing umekuwa ni mzuri, japo anacheza katika eneo la kiungo wa ulinzi, lakini tumeona jinsi anavyojaribu kuisukuma timu juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Kwa alichokifanya akiwa na timu zilizopita na hata leo wenyewe alichokifanya hapa ameonyesha kwamba sio kwamba ni ingizo baya katika kikosi cha Simba.
Tumalizie Simba ulivyoitazama hii michezo yote mpaka leo hii, matumaini hapo?
Unajua Teddy, unapozungumzia giant wa ligi ya Tanzania ni timu tatu. Yaani huu ni ukweli ambao ni ngumu kuupinga. Unazungumzia Yanga, unazungumzia Simba, unazungumzia Azam. Na Simba msimu huu ameanza ligi kwa gia ya juu. Mechi ya kwanza wanapata ushindi wa mabao 3-0, mechi ya pili wanapata ushindi wa mabao 4-0. Ukiangalia msimu uliopita Simba katika mechi mbili za kwanza aliruhusu goli 2. Kwa hiyo kuna improvement ambayo Simba wamekuwa nayo katika eneo la ulinzi. Kwa sababu Simba msimu uliopita changamoto kubwa ilikuwa katika safu yao ya ulinzi ambayo ilimaliza ligi ikiwa imeruhusu goli 25. Lakini leo tunapozungumza na wewe katika mechi mbili za kwanza za ligi imeondoka bila kuruhusu nyavu zake kutikisika. Kwa hiyo ukiangalia hiki walichokianza nacho, maana yake ule ubora wa safu ya ushambuliaji wameweza ku-maintain walioanza nao msimu uliopita, lakini pia wameimprove katika eneo ambalo lilionekana lina udhaifu. Kwa hiyo automatically kwa hichi ambacho wamekifanya huwezi ukaondoa Simba kama miongoni mwa runners wa taji la ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Nikushukuru sana, jioni njema.
Asante sana.